Leo katika Milele Breakfast. Vumbi.
Asubuhi njema msikilizaji, ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2019. Karibu kwenye Kivumbi ndani ya Milele FM. Hii ni Home of African Hits. Mimi naitwa Alex Mwakideu, mwenzangu anaitwa Mzee Jalango mwenyewe. Ndani ya studio, swala ambalo linatugusa, ambalo ni swala ambalo hakika sharti tulijadili katika Kivumbi, ni swala zima la kura ya maoni ambayo kwa ukweli inaonekana inanukia. Kura ya maoni inaonekana inanukia. Iwapo uliiona kuwa ni ndoto, kuna kila sababu ya kuanza kutafakari tena, kwa sababu habari ambazo zinatufikia studioni ni kwamba chama cha Third Way Alliance ambacho kimetoa mapendekezo ya kura ya maoni kufanyika na kimekuwa kikizunguka katika taifa zima kukusanya sahihi. Sasa hivi inasemekana kwamba wamefaulu kupata sahihi milioni 1. Wenyewe wamethibitisha kwamba wamefaulu kuzipata sahihi milioni 1. Kwa hiyo kilichosalia sasa hivi kwa kura hii ya maoni kuweza kufanyika katika mpango mzima Punguza Mizigo Constitutional of Kenya Amendment Bill ya Third Way Alliance, kilichosalia sasa hivi ni IEBC kuweza kumaliza ile process ya kuverify zile signatures zote za Punguza Mizigo, na baada ya pale IEBC wata make sure kwamba wametuma bill hii kwa counties zote 47 kote nchini Kenya. Wakishafanya vile, basi hino bill itakuwa inahitaji tu kuungwa mkono tu na kaunti 24. Kitu ambacho kipo sasa hivi ni kwamba zile kaunti tayari ambazo ni 47, ino bill inapendekeza kwamba mgao wa fedha wa kaunti uongezwe zaidi kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Hii inamaanisha nini? Ina maana kwamba zile fedha za serikali zije mashinani zaidi. Bill hii inapendekeza kwamba CDF, ule mgao wa fedha wa wabunge, uondolewe mbali, kisha pesa zipelekwe kwa ma MCAs ambao wako karibu zaidi na mwananchi, ili kwamba mwananchi wa kawaida apate maji pale mashinani kabisa, apate stima hapo kwake mashinani, huduma ya afya ije mashinani kabisa. Hadi kufikia sasa, mkutano ambao ni wa MCAs wote kote nchini, wenyewe wanakutana mara nyingi, wanaongea masuala ambayo ni ya MCAs wakiongozwa na viongozi wao. Wenyewe wamekubali kabisa, wakasema kwamba iwapo hii bill itafika katika counties wataiunga mkono, na wana sababu zao za kuiunga mkono, sababu haswa ikiwa ni kwamba ule mgao wa county utaongezeka zaidi. Sababu ya pili ni kwamba wale ma MCAs pia watapata mgao wao wa kuleta maendeleo katika wadi zao kote nchini Kenya. Niko na mmoja wao ambaye ni Nairobi County Assembly Minority Chief Whip Peter Imwatok, ambaye ni MCA wa Makongeni. Yeye ni mmoja ambao wamekubali kabisa kwamba hii bill wataiunga mkono itakapofika katika eneo lake ambalo ni eneo la county ya Nairobi. Kwa hiyo yeye pamoja na MCAs wenzake wamesema kwamba wanaisubiri kwa hamu na gamu. Nikupatie tu baadhi ya mambo ambayo bill hii inayopendekeza kura ya maoni inasema kwamba number 1, wanasema rais awe ni rais wa kuhudumu kwa tamu moja tu ya miaka 7. Rais akishapiga miaka 7, kura ikifanyike, basi yule rais atakuwa anakwenda nyumbani, rais mwingine anaingia mamlakani. Number 2, wabunge ambao sasa hivi ni 416 wapunguzwe hadi 147 peke yake. Number 3, wanasema kwamba kuwe na uchaguzi wa kumchagua mwanamume mmoja au mwanamke mmoja katika kila kaunti kote nchini Kenya. Kuwe na mbunge wa kike na mbunge wa kiume katika kaunti zote kote nchini Kenya. Alafu number 4, wanasema kwamba wale wanaitwa nominated MCAs au nominated senators waondolewe mbali. Tusiwe na nominated MCAs na nominated senators kabisa. Number 5, wanasema kwamba Senate iweze kuwa na nguvu zaidi na hali kadhalika iwe ndio nyumba inayoheshimiwa zaidi ikilinganishwa pale kwa Senate na bunge. Wacha tuongee naye MCA wetu wa Makongeni, rafiki yangu sana, anaitwa Peter Imwatok ambaye ni Minority Chief Whip katika kaunti ya Nairobi. Mheshimiwa, vipi mambo bwana?
Yes sir. Salama kabisa, habari ya studio?
Salama, nashukuru, umenitupa sana ndugu yangu.
Wewe umenitupa.
Uko fiti?
Niko fresh kabisa ndugu yangu.
Bill ya Third Way Alliance ya kura ya maoni naona umeiunga mkono kabisa.
Yep. Sijasema nimeiunga mkono. Jana nilisema kwamba katika interview nilipigiwa kwa gazeti, nikasema kwamba kuna baadhi ya proposal za Third Way Alliance kama wananchi lazima tuangalie, especially kwa mambo ya devolution.
Kama gani na gani na gani? All right.
Na pia nikasema kwamba Third Way Alliance isiwe katika ile ari ya kukimbia kwa speed, kwa sababu lazima pia tuongoje mikakati zingine kama BBI report inasema kuhusu referendum.
Ndio.
Na sisi kama wanachama wa ODM ndani ya handshake tunasema referendum katika nchi hii ni lazima.
All right.
Na tusimamie msimamo vile kiongozi wangu Raila yupo na rais wa Kenya alivyosema kwamba lazima tuangalie kipengee kadhaa katika katiba yetu ambayo ilete uhusiano mwema katika nchi yetu.
Ndio.
Na jana nikasema kwamba katika kipengee Third Way Alliance inasema kwamba Senate ikuwe ni nyumba ile ya juu kabisa.
Ndio.
Nikasema kwamba kuna mambo lazima pia tuangalie, si tu kufurahisha baadhi ya watu. Kama tunataka haki referendum ambayo itasaidia taifa hili, lazima tuangalie kama tutafanya Senate ikuwe nyumba ya juu zaidi katika taifa, je, hata kiwango ya senators wenyewe itakuwaje? Nikasema kwamba katika Senate kuna mchezo, na Senate kama kweli Third Way Alliance ingeweka pia mikakati ya kusema kwamba hii Senate, wewe kuwa senator lazima ukuwe third fulani, because katika sasa kwa taifa la Kenya senator wanafaa kama ni kama councillors wa zamani.
Okay.
Nashukuru kwa sababu tunasema katika devolution Third Way Alliance imepropose kwamba the unit of development is the ward unit, is bottom approach up.
Yes.
Na nikasema kwamba hiyo hatuna shida, lakini referendum ikuwe all inclusive, all inclusive.
Okay. Una maana kwamba referendum ijumlishe kila mmoja.
Kwa shida ijumlishe kila mmoja,
Na kila mmoja unamaanisha nani na nani na nani?
namaanisha kwamba Third Way Alliance imeleta yao, ina kipengee moja ambaye sisi kama wana MCA tunafurahia kwamba development ianzie mashinani.
Hiyo peke yake ndo mnafurahia.
Hiyo ndio sisi tunasema kwamba ikija kwetu sasa support mambo ya devolution, hatuna swali kwa mambo ya devolution, kwa sababu devolution,
Na swala je la kusema kwamba kaunti zipate mgao mkubwa zaidi kuanzia asilimia 35 kutoka asilimia 15?
hiyo ndio maana tunasema kwamba devolution, kila jambo ambalo lina support devolution katika taifa hili la Kenya, sisi kama waheshimiwa wa county na hata taifa mzima, hata rais, hata mheshimiwa Raila anasema kwamba devolution lazima ipewe pesa ya kutosha.
Ndio.
Hiyo sisi support.
All right.
Kenya tunasema kwamba hatutaki referendum ile inakuja kwa minajili ya sectarian interest, kwamba Third Way Alliance inakuja inataka kuchukua jukwaa kwa sababu imeleta na signature. Tunataka referendum ambayo inachukua kila mtu katika taifa.
All right. Nikuulize kwa sababu sasa hivi naona kuna ile forum ambayo ni ya MCAs County Assemblies ile ya CAF inayojumlisha MCAs wote kote nchini.
Yes.
Naona kana kwamba hii forum ilikubaliana kusupport hino referendum.
Forum yetu inasema kwamba referendum ile tuna support ya kwanza ni ile referendum ambayo inahusisha mambo ya devolution. Kile forum inasema kwamba MCAs wakuwe the first unit of development katika mashinani.
Ndio.
Nasema kwamba referendum ambaye MCAs watasupport katika taifa hili, referendum ambayo inachunga uhusiano ya nchi, uwiano ya nchi, na referendum ambayo inatoa kwamba katika asilimia 15 napata sahihi katika serikali kuu katika devolution iongezwe mpaka asilimia 40, ndio kwamba devolution iweze kusucceed katika taifa letu.
Ndio.
Hiyo ndio MCAs tunasema kwamba referendum yote ambayo inaleta amani, uwiano njema katika taifa.
Ndio.
Tusiwe tunaenda katika uchaguzi kila mwaka, kuna vita, kuna vituko, kuna mambo, tunawacha taifa ikiwa katika hali ya kibepari. Hatutaki.
Kwa hiyo
La kwanza, devolution is a must. 40% of resources iende katika devolved unit.
alright. Kwa hiyo ikipita na ifike katika county ya assembly, Mheshimiwa Peter Imwatok, utaiunga mkono hivi ilivyo tu?
Unajua
Utaiunga mkono ama utaitupilia mbali jinsi ilivyo?
kuna mambo nimesema katika Third Way Alliance sijapata kamilifu.
Ndio.
Bill yenyewe inazungumza mambo yapi yote. Yale nimepata mambo matatu.
Ndio.
Ya kwanza, kufanya Senate kuwa nyumba kuu zaidi katika taifa.
Ndio.
La pili ni kuweka development ikuwe kwenye ward as a first unit of development in a country.
Ndio.
Namba ya tatu katika Third Way Alliance, mambo ya kuongeza asilimia kutoka 15 hadi 35 katika county government, katika devolved unit.
Ndio.
Haya mambo mengine hatujaangalia kwa uzuri. Na tunasema inapofika katika county assembly ya Nairobi, iwapo itafika kutoka kwa IEBC, jukumu letu tutakaa kama House Business Committee kuangalia, je, vipengee hizi katika taifa la Kenya kwanza zina mambo ambayo inatusaidia kama taifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu pia bado sisi kama viongozi wa Nairobi tuna vyama vyetu.
Ndio.
Tuna chama cha ODM ambaye ni chama yangu imesponsor kama minority whip.
Ndio.
Lazima nitatuma hiyo mswada katika chama. Mawakili wetu wa chama pamoja na amu yetu kuu NEC iangalie kichama. Iseme basi sasa hii nyinyi kama wafuasi wa chama, wewe kama kiranja wa chama, tunataka uelekeze watu wetu wote kwa chama katika bunge la Nairobi kwa pahali hii. Kwa sababu siwezi sema kwamba naisupport kwa sababu chama langu haijanipatia pia kwamba hiari ya kusema direct kwamba nenda ukaambie wanachama katika county assembly wafanye hili kulingana na hii katiba.
Na nikuulize mheshimiwa, hadi kufikia sasa chama cha ODM kimesikika mara nyingi tu kikiitisha referendum, ingawa hakuna chochote ambacho kimefanyika ili kuona kwamba chama hiki kina nia hata ya kuleta referendum kwa wananchi kabla ya mwaka wa 2022.
Yes.
Hii ina maana gani? Kwamba kuna mpango gani wa referendum ambayo chama cha ODM kinaitisha na ajenda za referendum hiyo hazijajulikana jinsi inavyofanyika na chama cha Third Way Alliance?
Kusema ukweli, kama kuna chama moja ambaye ilileta mambo ya referendum ikasemekana kwamba signature haikutosha katika taifa hili ni ODM. Unakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka
Kwa signatures katika harakati ya hii tu
Okoa Kenya.
ikasemekana signature haijatosha.
Ndio.
Na tukasema kwamba rais wetu ambaye ni kiongozi wetu wa chama Raila Amolo Odinga akaenda katika handshake, wakasema na Rais Uhuru Kenyatta kwamba lazima tuanzishe BBI, Building Bridges Initiative. Katika Building Bridges Initiative tunaongoja ripoti yao. Na mara kwa mara viongozi wetu wamesema kwamba kiongozi na mzee wetu Raila Amolo Odinga anasema kwamba lazima referendum tutafanya. Raila anapozungumza ni chama inazungumza. Na referendum hatuwezi kwamba kuona za sectarian interest. Sasa tuende referendum ya ODM, tuende referendum ya Third Alliance, tuende referendum ya SG Tanga Tanga Team, tuende referendum SG Kieleweke, tuende referendum kuna nyingine ndio sijui Wanjiku siku hizi. Hatuwezi enda kwa njia hiyo. Tunasema kwamba building initiative kila mtu aisupport kwa sababu ni taadima ya rais mwenyewe wa taifa. Presidency, yani kiti kuu cha taifa ilisema kwamba wacha niweke katiba hili izungumziwe na watu wachache, wajue wataleta report. Hatujapata ripoti. Kwanza ripoti ya BBI ndio sisi kama chama ODM tupo. BBI report ikisema kwamba tunataka referendum ambayo inaleta 70% of real kwa devolved unit.
Ndio.
Ikisema tunataka referendum ambayo itafanya MCAs wakuwe the highest unit, nyumba kubwa sana katika taifa la Kenya. BBI ikisema hivyo na itupatie kwa sababu gani inasema hiyo. Ndio maana nimesema kwamba Kenya Third Alliance pia imeleta, hatusemi ni mbaya, hatusemi ni mzuri. Tunataka tuiangalie hii mswada mzima inasema aje.
All right.
Tutaimplement hii mswada ikipita aje? Ina timeline aje kulingana na katiba? Hatuwezi ruka tu. Na nikasema kwamba kwa studio kuna wakora wengi katika siasa katika taifa hili. I call them office parties. Wanakuanga boardroom parties. Wanaangalia hapo, wanajua hapa. Mimi nataka kuona bill. Sitaki kuzungumza kwamba Third Alliance imekosea, lakini nasema kwamba ikija katika assembly ya Nairobi tutaiangalia, tutaiweka kwenye House Business Committee.
Ndio.
Kabla House Business Committee ijarejesha kwenye bunge kujadiliwa, tutakaa kama chama katika bunge, kisha tuwakilishe katika chama yetu kuu. Chama yetu tukae na hao watuambie nao kiranja yetu katika bunge la Nairobi, kulingana na hii bill tunaiona haifai taifa, inafaa taifa kwa kipengee hii iko sawa. Na kama Third Alliance ilikuwa honest, ningeona kwamba Ekuru Aukot angejaribu sana kuongoza pia ripoti ya BBI. Tukae chini kama taifa tuseme okay, Ekuru Aukot unasema kwamba 35% iende katika devolved unit. BBI inasema kwamba ile katiba tunataka tuwe referendum, tunataka ikuwe 40%. BBI inasema kwamba nyumba kuu katika taifa ikuwe National Parliament. Wewe unasema ikuwe Senate. Sisi kama MCA tunasema sisi hatutaki Senate kwa sababu Senate siku hizi imekuwa kama prefect.
All right.
Kwa BBI presentation yetu tulisema aje kuhusu Senate? Tuangalie, kwa sababu kwa Third Way Alliance
Third Way Alliance wanasema kwamba nyinyi especially upande wa ODM na hii BBI initiative na upande wa Jubilee, vyama vikubwa haswa vina nia ya kuongeza mizigo badala ya kupunguza mzigo, kuongeza nafasi zile za executive, kuwe na tena viongozi wengine, sijui prime minister, madeputy wake wawe pale. Kulisikika hata katika ODM wakati mmoja ODM ikipendekeza kwamba kuwe na hata anaitwa nani, kiongozi wa majimbo. Sasa kando na magavana kuwe na viongozi wa majimbo na kadhalika. Yani ni kuongeza mzigo wakati wa Kenya wamechoka na mzigo ambao tuko nao sasa hivi.
Ndugu yangu, Kenya haina mzigo ya kubeba. Kenya inajibeba yenyewe. Haihitaji Third Way Alliance kuibeba mzigo yake. Kwa sababu taifa la Kenya, ukisoma the creation of state, the Westphalia Treaty, Treaty of 1638, inazungumza taifa ni lini. Taifa ni sisi. Taifa bila sisi si taifa. Kama ni mzigo ndio taifa liwe na amani. Kama ni mzigo ndio taifa kila mtu awe fanye biashara yake bila ufisadi katika taifa. Tena haitakuwa mzigo. Mizigo ile tuko naye ni kutoka katika ufisadi katika taifa la Kenya. We are losing more than a half a trillion every year katika corruption.
Na huu mswada wa Third Way Alliance unasema kwamba mfisadi ahukumiwe kifungo cha maisha gerezani. Huoni itasaidia hiyo kumaliza ufisadi?
Hapo nimesema kila siku. Unaona zingine ambayo sijaiona kwamba inasema fisadi afungwe maisha katika gereza.
Mfisadi ahukumiwe kifungo cha maisha gerezani. Ndio.
Je, katika katiba letu la Kenya inasema Bill of Rights inasema aje? Bill of Rights katika katiba inasema aje? Kumaanisha tunatoa Bill of Rights na tunaweka jungle law. Lazima tuangalie kwa sababu gani unasema afungwe maisha. Kumaanisha sasa ukipatikana umesemekana wewe ni mwizi bila trial unafungwa maisha.
Ukishahukumiwa kifungo, ukishahukumiwa kabisa, sio kwamba bila trial.
Hata kuna hukumu.
Ukishapatikana kwamba kweli uliiba pesa ya umma na mahakama imekubali kwamba beyond reasonable doubt huu ni mwizi wa pesa za umma, basi ufungwe gerezani maisha milele.
Naona vipenge kama hizo zipo sawa, na pia tuangalie katika ripoti nyingine zinazungumza aje, katiba ya sasa inasema aje, na hii inawekwa kipenge ingine katika katiba ama tunabadilisha ile iko katika katiba. Lazima tuangalie pia Bill of Rights pia inazungumza aje, mfungwa ana haki.
All right. All right. All right. Mheshimiwa Peter Imwatok, shukran sana, Minority Chief Whip wa Nairobi County Assembly. Asante sana kwa kuweza kusema nasi katika Kivumbi leo hii, ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Ni MCA wa Makongeni, rafiki yangu Imwatok katika Kivumbi leo hii. Zimetimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 23. Nataka nikuachie wewe Kivumbi sasa msikilizaji, manake naona tukiongea na viongozi tutachukua muda kidogo, ila nakuachia wewe nafasi ya kuchangia katika Kivumbi hii kura ya maoni na mapendekezo ya Third Way Alliance kwamba mgao wa hela katika county uongezeke hadi 35% kutoka 15%, na hali kadhalika pia CDF itolewe kabisa na MCA apate hela zake ambazo yuko karibu zaidi na mwananchi. Maoni yako ni gani? Utasema nasi. Namuona Secretary General wa Third Way Alliance Frederick Okango ananitafuta hapa, nitakuwa pia namtafuta kwa simu ili tuweze kusema naye, aweze ku break down haya maswala. In the meantime, kumbuka msikilizaji, bado tuko